Mkononi niko na story ya kwake Harmonize pamoja na meneja wake Sandra. Moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Sandra akimwashia moto Harmonize, akimletea noma kweli kweli, na hapa inaonekana Sandra kuna vitu ambavyo alitaka Harmonize avifanye ama kuna vitu ambavyo Harmonize hajavifanya kama meneja wake anavyotaka. Kwa hiyo alikuwa anamwashia moto akimwelekeza. Video hii hawasikiki kile ambacho anakisema ama wanachokizungumza, lakini mwishoni Sandra anawaambia twendeni, wanaondoka. Harmonize anamfuata Sandra, anamkumbatia kama ile kuonyesha kama samahani fulani ama kumuelewa kile ambacho amekifanya, lakini imeonyesha namna ya tofauti sana. Tumezoea kuona hivi vitu kule mbele ambapo unakuta meneja yuko straight, amenyooka, anamgombeza hata msanii, lakini kwenye mazingira kama ya kibongobongo siku za hivi karibuni ndio inakuja, lakini mwanzoni tulikuwa tunaona kama wasanii wako juu ya mameneja, lakini meneja anatakiwa kuhakikisha kwamba msanii anafuata protocol, anafuata zile taratibu ambazo zinatakiwa, na hapa ndivyo Sandra alikuwa anaonekana akihakikisha kwamba Harmonize anafuata kile ambacho anakisema yeye. Na ukiangalia ameanza kumwelekeza Harmonize ama kumfokea Harmonize tangu akiwa anashuka kwenye ndege, na hapa walikuwa wametua Mbeya kwenye show yao. Hata hivyo, Harmonize yeye mwenyewe kupitia video hii amekiri kutokuzoea mtindo mpya wa maisha ambao meneja wake anataka awe, na kuandika kwenye Insta story yake kwamba meneja wangu Miss Brown TZ amenyooka sana, sijazoea. Na nikukumbushe tu kwamba Sandra ni kati ya mameneja wachache kabisa wa kike hapa Tanzania ambao wamehudumu kwenye soko la burudani Tanzania, akiwa na majukumu mazito kwa wasanii wakubwa kweli kweli, kwa sababu ameshawahi kufanya kazi WCB Wasafi na alikuwa meneja wa Mbosso. Utaweza kuona sasa akifanya kazi na Harmonize ni mtu ambaye anamfahamu, kwa sababu Harmonize pia alikuwa WCB Wasafi, lakini pia anajua ni njia gani anapaswa amwelekeze.